Hapa na mama askofu kwa ajili ya tendo maalum. Bwana Yesu asifiwe. Wanaume tupo, naomba wakati huu tusimame, kwa sababu ni heshima ya Mungu. Tusimame kwa kuwa tunakwenda kutoa sadaka na ni heshima nzuri sana mbele za Mungu. Naomba wanaume wote tusimame. Mungu akubariki. Asante mama, umesimama safi sana. Hii ni nzuri sana. Naomba wote tutaligusa hili. Baba mchungaji kiongozi, kilichomo humu ndani ni sadaka ya wanaume wote hawa, wamefanya kwa kadri Mungu alivyowasema nao. Si kitu kikubwa kusema kuna kitu cha kikubwa cha kutisha, lakini ni mioyo yao inakuja kwako Baba kama shukrani mbele za Mungu kwa kazi na utumishi unaofanya kwa ajili ya kanisa na wanaume hawa. Unatuombea Baba, tunapita mahala pengine pagumu, tunashangaa tumepita, lakini Baba unatuinua kila wakati. Kwa hiyo ni shukrani mbele za Mungu, naomba upokee, na wanaomba maombi kwa ajili ya maisha yao. Baba, asante. Baada ya maneno haya, amen. Amen. Baada ya maneno haya, naomba sasa tumshangilie Mungu ninaporudisha ibada kwa askofu ili kuendelea. Sisi tumeishia. Asante askofu.
Naomba ukae. Niseme tu namshukuru Mungu kwa ajili yenu siku ya leo wanaume. Najua mna kazi kubwa. Mwanamume ndiyo yote katika yote, katika kanisa na katika familia. Lakini namwomba Mungu anipe neno la kuambia. Mambo yote tunayoyafanya katika imani, tunayofanya tukiwa tumeokoka, sikilize sana, yote yanawezekana kama tunayafanya na mioyo yetu ikiwa wazi mbele za Mungu. Jua nikuambie kitu, sio kwa uwezo wala kwa nguvu tunaweza kufanya lolote, ni kwa nguvu ya Mungu. Yakobo yule mtoto wa Isaka alikuwa na safari ngumu ya kwenda alikokuwa anakwenda, huku akikimbia ndugu yake ambaye alimfanya adui, na mbele akienda asikojua. Maisha ya wokovu yako hivyo, anakwenda asikojua na nyuma kuna adui anayemfuata. Lakini Yakobo, kwa sababu alikuwa chaguo la Mungu, kwa sababu Mungu alikuwa anamfahamu, Mungu alikuwa amemuona, hatua ya kwanza kabisa anamtia moyo, kwa sababu alikuwa amemchagua, kwa sababu alikuwa amemweka kwa kusudi maalum. Hatua ya kwanza kabisa Mungu alimuonyesha jinsi ambavyo anapendwa na Mungu na jinsi ambavyo Mungu amemzingira kwa ulinzi mkamilifu. Sema amen. Safari haikuwa rahisi, ndivyo na hivyo safari ya maisha sio rahisi, lakini narudia kusema, moyo wako ukiwa wazi mbele za Mungu, pasipo kumnung'unikia Mungu au kumnung'unikia aliye mbele yako, ninakuhakikishia kwamba Utafanikiwa. Utafanikiwa. Na sio wewe tu utakayefanikiwa, watafanikiwa watoto wako, watafanikiwa wajukuu mpaka kitukuu, kizazi cha nne watafanikiwa. Kwa hiyo tarajia mbele ya macho yako kuona mambo makubwa watakayoyafanya watoto wako mpaka unashangaa. Amen. Lakini zingatia hili. Fanya mambo yote kwa moyo ulio wazi mbele za Mungu, usio na unafiki. Nikwambie kweli, unafiki, Biblia inasema kwenye kitabu cha Mithali, unapunguza hata siku za mtu. Lakini ukiufanya kwa uwazi na ukweli, kwa uwazi na ukweli, na kuhakikishia kama alivyofanikiwa Yakobo, ndivyo utakavyofanikiwa maisha yako, na uzao wako wote utafanikiwa. Amen. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, nawashukuruni kwa, nadhani mliita sadaka, lakini hiyo ni ya kutegemeza tu, sio sadaka. Mungu awabariki sana. Nina mke wangu mzuri mwenye kujua kuongea sana. Amen. Kwa hiyo nimkaribishe aseme neno alafu tufunge ibada.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ninapokea sifa hizo kwa sababu mtu chake. Unaweza wewe usione, lakini yeye ameona. Basi pokea tu hivyo kwa sababu baba ameona, eh? Mimi nisiwe na maneno mengi bali niwashukuru. Mungu awabariki sana idara ya wanaume. Asanteni kwa upendo wenu na uaminifu wenu kwa Mungu. Nimesoma tu leo neno kwenye kitabu cha Injili ya Yohana sura ya 3 mstari wa 33, kifrezi kimoja tu. Mungu ni kweli. Mungu ni kweli. Kwa hiyo kile alichoahidi kwa watu wake, tukifanya kwa neema na kwa kadiri anavyosema tutapokea. Lakini sisi kama wanadamu ambao Mungu ametuweka mbele yenu pia tunalo la kusema ya kwamba mimi ninawashukuru. Nyumba ya mchungaji inawashukuru. Asanteni kwa sadaka hii maalum kwa ajili ya siku hii maalum ambayo mmetupatia, tunaipokea kwa moyo wa shukurani. Tunajua tunatunzwa na Mungu, lakini Mungu anawatumia watu, na kwa zamu hii nyinyi imekuwa zamu yenu kwamba mnatutunza. Asante kwa gunia. Nilikuwa sijajua hilo neno, ndio nimejua leo, sijui kwa nini. Lakini tunamshukuru Mungu kwa kile tunachokipokea kila siku kutoka kwenu. Lakini niseme neno lingine nimelijifunza. Mimi ni mwanafunzi wa kila siku. Juzi tena nimesikia mtu anafundisha kitu kikanibariki. Akasema utumishi wetu mbele za Mungu haupimwi kwa wingi, unapimwa kwa uwiano. Na akamtolea yule mwanamke aliyetoa senti mbili, sijui moja, mbili, aliyetoa senti mbili kana kwamba ametoa sana. Kwa hiyo nikutie moyo katika kutumika kwetu kote, kwenye utoaji, kwenye muda, kwenye lolote lile tunalolifanya mbele za Mungu, usimwangalie mwingine, utakata tamaa. Amen. Kwa sababu tunatofautiana kwa namna ambavyo Mungu ameachilia. Lakini pia nakumbuka maisha yangu kabla sijawa mama mchungaji, nilikuwa katibu wa WWK. Nilikuwa nikiwatia moyo wenzangu kwa sababu pia nilikuwa chini, sikuwa mtu mwenye mafanikio makubwa. Nilikuwa namwambia tukipanga kutoa labda kama ni pesa, tutoe 10,000. Alafu wote wakatoa, ikafika 9,000 na mia ngapi? Na 500. Wewe ukiacha kutoa 500 yako, ina maana tutakuwa tujafikisha malengo ya 10,000. Maana yake ni nini? Tunapokea kila ambacho mnakifanya kwa sababu mnafanya kwa Mungu anayejua mioyo yenu, na tunasimama kuwabariki kikweli kweli. Pokea baraka kutoka kwa Bwana. Pokea shukurani zetu za mioyo yetu, maana mnayafanya mengi. Gunia tunalipata mara kwa mara, baba akipata hata kama sipo ananionyesha, hatujawahi kupungukiwa. Lakini sio tu gunia jamani, tuna vigunia vidogo vidogo. Hata jana tu nashangaa, natoka namwambia baba, nimesikia mtu anapiga honi kwa pikipiki, nikafikiri ni mwanangu Alfred, kumbe ni mtu ametumwa na mtumishi wa Mungu. Si unaona, unaweza ukawa huna pesa, lakini mimi wakati mwingine naelemewa, ukija Ukanisaidia kufyeka majani, umetumika mbele za Bwana. Kwa hiyo kwa kweli mnatutia moyo, tunajisikia vizuri sana. Kila mtu kwa sehemu yake. Simtii moyo yule ambaye hafanyi, maana sio mimi ninayebariki. Kwa hiyo sitaki kukutia moyo kwa kile ambacho hufanyi, isipokuwa na kuhimiza na kutia moyo kwamba angalia kwa wengine, fanya kama ni kidogo, usirudi nyuma.